Akielezea mgogoro huo, meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Tanga Eliezari Rweikiza pamoja na mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mheshimiwa John Salu na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Mheshimiwa Musa Mwanyumbu wamesema kuchelewa kuanza kwa mradi huo kunaweza kusababisha gharama za ujenzi huo kuongezeka.
Changamoto hapa kama nilivyosema ni ili jiwe tulilopo sasa hivi. Nimesema kwamba imetokea kwenye kulitafuta na kupima uimara wake, tukakuta kwamba kuna mtu mwingine ana own, ana mining license. Kwa hiyo mkandarasi huyu tuliye naye hawezi kulichukua mpaka wafikie mwafaka na huyo mtu mwingine.
Kwa sababu bila hivyo barabara hii itachelewa kujengwa na inawezekana hata gharama za ujenzi zikaongezeka.
Tenda imetangazwa tarehe mwezi wa 4, lakini mwezi wa 5 tayari kuna mtu amechukua leseni ya kuzuia hili jiwe la kujengea lami. Sasa imesababisha mkandarasi anachelewa kuanza kazi. Sasa tunaomba mamlaka husika zichukue hatua stahiki ili ujenzi wa barabara hii ukamilike na juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan zisirudi nyuma.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omari Mgumba ametembelea ujenzi huo na kushuhudia mitambo ikiwa imesimama na kudai kuwa serikali imeshamlipa mkandarasi wa ujenzi huo zaidi ya shilingi bilioni 17.
Bilioni 17 ameshalipwa mkandarasi kama malipo ya awali, lakini anashindwa kuendelea ni kwa sababu ya mambo yalivyotokea katika upatikanaji wa kokoto. Kuna mtu anatukwamisha, anasema eneo lile la kwake na ana leseni anaimiliki, anataka milioni 1,700. Hata wenye ardhi yenu hamkulipwa hivyo kweli jamani?
Jitihada za kumtafuta mwekezaji huyo anayedai kulipwa shilingi bilioni 1 na milioni 700 ili aweze kuachia eneo hilo zimekwama, hali iliyopelekea mkuu wa mkoa kudai kuwa serikali itahakikisha barabara hiyo inajengwa na ikishindwa itamkabidhi mwekezaji huyo kwa wazee wa Kwamsisi ili waweze kuongea naye.
Kwa Msisi oye! Na huyo atakwama yeye, kweli sio kweli? Atakwama yeye. Sisi tutahakikisha barabara yetu lazima inajengwa kwa kiwango cha lami, ndio? Tukimshindwa sisi serikali, nitawakabidhi wazee kabisa, mshughulike naye.
Awali ujenzi wa barabara hii ulikwamishwa na wazee wa Kwamsisi wakidai kuwa mpaka walipwe fidia ili waweze kutambikia ujenzi wa barabara hii. Hivyo ni vyema sasa serikali ikakaa na wananchi wa Kwamsisi na wakaelimishwa umuhimu wa barabara hiyo. Nikiripoti kutoka hapa katika kambi hii iliyopo katika kijiji cha Kwamsisi wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.